إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamul Idaini wa Bid'ahuma li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir Azinjibari At-Tanzani hafidhahu Allahu ta'ala. Na darsa iliyomalizika tunamaliza kipengele cha 13 kinachosema at-tatawwu qabla salati al-Eid wa ba'daha, kuswali sala ya sunna kabla ya Idi na baada yake. Tukaona kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lilokuwa halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ina maana kwamba katika ule musalla wa Idi kwamba watu wamefika pale wakaswali kablia au wakaswali baadia baada ya kumaliza katika musalla wa Idi, jambo hilo halijathibiti. Lakini tutakuja kuona kwamba mtu akishakutoka pale katika musalla wa Idi kuna sunna rakaa mbili zimethibiti ambazo mtu ataswali nyumbani kwake, ambazo hizo zimethibiti na tutakuja kuziona biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo tunaingia katika kipengele cha 14 kinachosema al-adhanu wal-iqamatu lil'idain, adhana na iqama katika idi mbili, kusoma adhana na kukimu kwa ajili ya sikukuu mbili. Wanasema maulama, ittafaqa alulamau, yani kwa maana mtunzi wa kitabu anasema ittafaqa alulamau, wameafikiana maulamaa ala adami mashru'iyyati aladhan, juu ya kukosekana kuikiwa sheria adhana, wal iqamati, na iqama, li salati al-Eid, kwa ajili ya swala Idi. Hakuna adhana itakayosomwa kwa ajili ya swala Idi wala iqama kwa ajili ya swala Idi. Bal qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, bali amesema al-Alama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zadi al-Maadi, katika Zadi al-Maad katika juzuu ya kwanza ukurasa 425, asema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha intaha ila al-musalla, anapoishia katika musalla. Intaha ila maana kufikia sehemu. Kwa hiyo anapofikia katika musalla, anapofika katika musalla, akhadha fi salati, basi yeye huichukua sala, kwa maana moja kwa moja anaingia katika sala, min ghairi adhanin wala iqamatin, pasi na adhana wala iqama, wala qaulin, wala pasi na kauli inayosema salatul jamia, salatul jamia, salatul jamia. Pia hiyo ilikuwa haisomi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hamwamrishi mtu aseme hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti kusemwa katika swala ya Idi, kama baadhi ya watu wanavyosema salatul jamia, salatul jamia katika baadhi ya misala ya Idi. Ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti, ni jambo ambalo wao wanalifanya jambo la uzushi, bali tamko hilo limethibiti katika sehemu nyingine ambayo tutakuja kuiona, lakini sio katika sala, yani katika swala ya Idi. Wa sunna, na sunna, alla yufalu shay'un min dhalika, kwamba pasitekelezwe chochote katika hayo.
Kwamba sunna ni kuto kutekelezwa chochote katika hayo, katika yepi, pasisomwe adhana, pasikimiwe, wala pasisemwe salatul jamia, bali watu wakishafika pale na imamu akishafika, watu wasimame, wapange swala, wapange safu, kisha waingie katika swala moja kwa moja. Wa fi dhalika, na katika hayo, ahadithun, kuna hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas wa Jabir radhiyallahu anhuma, qala, wamesema wawili hao, lam yakun yuadhanu, palikuwa hapaadhiniwi, yauma alfitri wala yauma aladha, katika siku ya fitri, Idi alfitri wala Idi aladha. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Ukienda katika Sahih Bukhari nambari hadithi 960, wa Muslim na vile vile al-Imam Muslim nambari hadithi 886. Fahadha alhadith, basi hadithi hii dalilun, ni dalili tosha, ala annahu la adhana li salati al-Eid wala iqamata, kwa maana hakuna adhana kwa ajili ya swala Eid wala iqama, wala yunada laha bishay'in, wala kunadiwa kwa ajili ya swala hiyo ya Eid kwa chochote kile. Moja kwa moja inaonekana hivyo, na hiyo ndo dhahiri yake, na hivyo ndivyo ambavyo inavyojulisha. Athani, dalili ya pili, wa an Jabir ibn Samrata, kutoka kwa Jabir ibn Samrata radhiyallahu anhu qala, amesema sallaitu ma'a rasulillah, mimi niliswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, al-eidaini, liswali sala ili mbili, ghaira marra, mara zaidi ya moja, wala marrataini, wala zaidi ya mara mbili, maana yake si mara moja wala si mara mbili, bighairi adhani wala iqamatin, pasi na adhana wala iqama. Hadithi akhrajahu Muslim, amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 887, wa Abu Daud, na hadithi vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 1148, wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia hadithi ya al-Imam Tirmidhi nambari hadithi 532. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi sharhi sahihi Muslim, katika sharhi sahihi Muslim, ukienda katika juzuu ya 6 ukurasa 175 utakuta maelezo haya ambayo al-Imam Nawawi ameyasema wakati alipokuwa anatolea maelezo hadithi katika kitabu hicho. Amesema al-Imam Nawawi, hadha dalilun, hii ni dalili tosha, ala annahu, juu ya kwamba la adhan, hakuna adhana wala iqama, wala iqama lil-Eid, kwa ajili ya Eid, wala wa huwa ijma'u ulamai, nayo ndiyo makubaliano, nayo ni ijmai, makubaliano na chuoni wote, alyauma, katika zama hizi. Wa huwa almaarufu min fi'li nabii, nalo ni jambo ambalo kwa maarufu katika utekelezaji na katika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal khulafai rashidin, na vile vile katika makhalifa waongofu wenye kuongoza. Kwa maana Abu Bakari, huo ndo msimamo wake ambao ameuchukua kwa Mtume. Umari, huo ndo msimamo wake ambao ameuchukua kwa Mtume. Uthmani, huo ndo msimamo wake ambao ameuchukua kwa Mtume. Na Ali, huo ndo msimamo wake ambao ameuchukua kwa Mtume, na maswahaba wote, huo ndio msimamo wao ambao walikuwa wamepokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukija na jambo lako la uzushi ukasema kwamba tusome adhana kwa sababu watu watajuaje, itakuwaje, au tuseme salatul jamia, huko utakuwa wewe umekwenda pahala ambapo palipokuwa sipo, utakuwa umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume hiyo ibada ameifahamisha na akaifundisha na akaielekeza mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kwa hiyo wewe ukileta jambo ambalo lilikuwa silo, utarejeshiwa nalo mwenyewe. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo kwa limethibiti la kusemwa katika ile Eid al-Adha, Eid al-Fitr wala Eid al-Adha, kama ni adhana au iqama au kusema salatu jamia, ni mambo ambayo hayajathibiti. Athalithu, hadithi ya tatu, wa an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema inna Rasulallah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, salla al-Eid, amesali sala Eid bila adhanin wala iqamatin, bila ya adhana wala iqama. Wa Aba Bakri, na vile vile hakika Abu Bakr, manake wa inna Aba Bakri, kwa sababu huko imekuja inna Rasulallah, manake wa inna Aba Bakri wa Umar wa Uthman, na hakika Aba Bakri na Uthmani na Umar na Uthmani wote vile vile wameswali bila ya adhana wala iqama.
Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud katika juzuu ya 3 kurasa 365, rakmu nambari hadithi 968. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Sunan Abi Daud, katika sahihi Sunan Abi Daud nambari hadithi 1147. Qala al-Hafidh al-Iraqi, amesema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi, wa alayhi amalu an-nasi kaffa, na juu yake merukiza wa alayhi amalu al-ulamai kaffa, anasema na juu yake ndiyo utendaji wa maulama wote. Maana katika msimamo huo ndiyo vitendo vya maulama wote vipo hapo, kwa maana maulama wote wamelifanyia kazi jambo hilo. Wa alayhi amalu ulamai, sio annas. Wa alayhi amalu alulamai kaffa, na ni juu yake kwamba maulama ndivyo walivyokuwa wametenda hivi. Anasema, ameweka nambari moja, anasema undhur fi tamami alminna fi fiqhi alkitab wa sahihi sunna, katika juzuu ya pili ukurasa wa 42. Wa akada alayhi Ibn Qudama fi al-Mughni, na akatilia mkazo juu yake Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, waqala, na akasema wala na'lam fi hadha khilafan, wala sisi hatujui katika jambo hili tofauti, mimman yu'taddu, katika wale ambao wanategemewa na wenye kuhesabiwa kauli yao, akisema kwamba wanazingatiwa kauli yao, bikhilafihi, hatujui sisi tofauti kwenda kinyume na kauli hiyo. Qultu, mimi nimesema, kwa maana mtunzi wa kitabu Abu Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Komba Zinjibari Tanzania, hafidhahu Allahu ta'ala. Waqad rawa Ibn Abi Shayba, na kwa hakika amesimulia Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, katika Musannaf, bi isnadin sahihi, kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi, an Ibn Musayyab, kutoka kwa Abdullah, kutoka kwa Ibn Musayyab, yani kutoka kwa Said ibn Musayyab, qala, amesema awwalu man ahdatha al-adhana fi al-Eid Muawiya, wa mwanzo ambaye alikuwa amezusha adhana katika swala ya Eid ni Muawiya. Waqila Ziyad, na ipo kauli ambayo inasema Ziyad. Wanzur aidan, angalia vile vile katika Auni al-Ma'bud, katika Auni al-Ma'bud katika juzuu ya 3 kurasa wa 98, wa Nailil Awtar, na vile vile angalia katika kitabu Nailil Awtar juzuu ya 5 kurasa 458, wa Tuhfatul Ahwadh lilMubarakafuri, na vile vile angalia Tuhfatul Ahwadh ya Mubarakafuri katika juzuu ya pili kurasa wa 73, wa Mirqatul al-Mafatihi sharhu Mishkati al-Masabihi katika juzuu ya 3 kurasa 531. Baada ya kumaliza kipengele hicho, sasa tunaingia katika faslu inayosema salatul eidaini, swala ya Idi mbili. Swala ya nini? Ya Idi mbili, swala yenyewe sasa. Kipengele cha 15 anasema mtunzi, salatul eidaini faradhun, swala ya Idi ni faradh ala kulli muslim, juu ya kila muislam baligh, ambaye alishafikia baligh, aqilin, tena mwenye akili. Kwa maana alikuwa hana akili kwake faradhi huo utamuondokea, na alikuwa hajafikia baligh vile vile utakuwa umemuondokea. Wa fi dhalika adillatun kathiratun, na katika jambo hilo kuna dalili nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fasalli li rabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Suratul Kauthar aya nambari 2. Ai fasalli li rabbika salata al-Eid, swali kwa ajili ya Mola wako swala ya Idi, yauma nahri, siku ya kuchinja ile Idi al-Adha, wanhar nusukaka, na chinja kile kichinjwa chako. Qalahu Ikrima, tafsiri hiyo ameisema Ikrima wa Ata'u na Ata wa Qatada na Qatada, kama fi tafsiri al-Baghawi, kama ambavyo ilivyokuja katika tafsiri al-Baghawi. Wa qala ahlul ilmi, na wakasema watu wenye elimu, fi hadhihi al-aya, katika aya hii, al-amru lilwujub, kuna amri ya wajibu ndani yake, kwa maana ni sala ambayo ilikuwa ya faradhi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Baqara aya nambari 185, Allah aliposema walitukabbiru Allah, na mkabirini Allah, tukuzeni Allah, ala ma hadakum, ala ma hadakum, juu ya yale ambayo alikuwa amekuongozeni nyinyi, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru. Wal amru bitakbiri fil aidaini, na jambo la kutolewa takbiri kuhusiana na idi mbili, amrun bisalati, Ni amri ya sala almushtamila, ambayo ilikuwa imekusanya ala takbiri, juu ya takbiri arratibi, ambazo zilikuwa zimepangiliziwa, wazaidi, na ambazo zilikuwa zimezidi, bitariqi alula wal ahra, bitariqi alaula wal ahra, katika njia ambayo ilikuwa bora zaidi na itakiwayo zaidi. Bitariqi alaula isomwa hivyo, kwa njia ambayo ilikuwa bora zaidi, wal ahra, na itakiwayo zaidi au stahikivu zaidi. Ameweka nambari mtunzi wa kitabu, anasema qultu, nimesema wa salatu al-eid, na sala ya Eid, baadhi ahlul ilmi, baadhi ya watu wenye elimu, dhahabu, wamekwenda ila sunniyatiha, wamekwenda akasema kwamba sala Eid ni sala ya sunna. Wa baadhuhum, na baadhi yao wamekwenda ila fardhi al-kifaya, wakenda akasema kwamba ni fardhi al-kifaya, walakinnahuma mahjujatani, lakini hoja mbili hizo ni mahjujatani, ni hoja mbili ambazo zilikuwa mardudatani, zenye kurejeshwa na zenye kufanya nini, zenye kukataliwa. La tanhad, haziwezi zikasimama, bihima, la tanhad bihima alhujja, hapawezi pakasimama kwa kauli mbili hizo hoja. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Naam, asema jim, kipengele cha jim, anasema mulazamatu nabii, kipengele cha jim ambacho kinachoonyesha kwamba sala ya Idi ni faradhi. Mulazamatu nabii, kulazimiana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lihadhihi salati, kwa ajili ya sala hii, fil idaini, katika idi mbili, wa adamu tarkiha, na kukosekana kuacha kwake sala hiyo, fi idi, katika idi yoyote, min al-a'yadi, katika zile idi ambazo zilizopita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mudawamatu khulafaihi wal muslimina min ba'dihi alaiha, na kule kudumu makhalifa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu baada yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alaihi, ajua jambo hilo la kuswali swala Idi haijatokezea hata siku moja wao wakaacha kuswali swala Idi. Qala Shaukani, amesema al-Imam Shaukani, kama fi Sail al-Jarrar, kama ilivyokuja katika Sail al-Jarrar katika juzuu ya kwanza ukurasa 315. Waalam, tambua, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazama hadhihi salata, amelazimiana na sala hii, fil idaini, katika idi mbili, walam yatrukuha fi idin min al-a'yad, wala hakuiacha sala hiyo katika idi yoyote katika zile idi. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha. Wa amara an-nasa bil khuruj, na akawaamrisha watu kutoka, ilaiha, kuielekea sala hiyo, hata amara, bali mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha bi khuruji nisai, kutoka kwa wanawake kuelekea katika swala hiyo. Wa hadha kulluhu, na haya yote, yadullu, yanajulisha, ala anna hadhihi salata, juu ya kwamba swala hii wajibatun, ni jambo ambalo kwa la wajibu, wujuban muakkada ala al-a'yan, ni wajibu ambao uliokuwa unatiliwa mkazo katika zile wajibu ambazo faradhu aini zile, ala ayan, maana yake katika wajibu ambao uliokuwa lazima, katika zile wajibu ambazo ulikuwa za lazima, maana yake inatiliwa mkazo ala al-ayan, katika zile wajibu ambazo zilikuwa za lazima, la ala al-kifaya, sio katika faradhi kifaya. Maana yake ala al-ayan, maana katika faradhi aini, zile faradhi ambayo aini maana yake ni moja, ayan maana yake ndio jamu yake, wingi, sijui umeelewa hapo. Maana yake katika zile wajibu ambazo zilikuwa za lazima, sio katika wajibu ambazo zilikuwa za kifaya. Waqala al-Albani, na akasema al-Imam al-Albani fi Tamam al-Minna, katika Tamam al-Minna katika sahifa 344 amesema fal amru al-madhkur, basi amri ambayo ilikuwa imetajwa, yadullu, inajulisha, ala alwujub, juu ya wajibu. Wa idha wajaba alkhuruju, basi itakapokuwa ni wajibu kutoka watu kuelekea katika musalla wa Idi, wajabat salatu, sala imekuwa ni wajibu. Min babi aula, ni katika mlango ambao ulikuwa aula zaidi kwamba ifahamike hivyo, kwa maana watu wamelazimishwa, wameamrishwa watoke waende wapi? Katika swala hili. Kwa hiyo chochote wanachokiendea nacho nini? Ni wajibu. Kama la yakhfa, kama ambavyo ilivyokuwa halifichikani jambo hilo. Falhaqu wujubuha la sunniyataha, wajibu jambo ambalo kwa la haki, anasema falhaqu, basi haki, wujubuha, kwamba hiyo swala hili ni wajibu, la sunniyataha, sio kwamba ni sunna. Fahasib, ikawa imetosha. Wa min aladilla, na miongoni mwa dalili, ala dhalika, juu ya jambo hilo, Annaha musqitatun liljumaati, kwamba hiyo swala ya Idi hiyo itakapokusanyika na swala ya Ijumaa, musqitatun liljumaa, inadondosha ile swala ya nini? Swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa inakuwa sio wajibu tena. Sijui mmefahamu hapo? Yaani wewe ukishakuswali swala ya Idi, basi swala ya Ijumaa si wajibu tena, utakaa nyumbani utaswali na mke wako adhuhuri. Idha tafaqata, zitakapoafikiana swala mbili hizo, fi yaumin wahidi, katika siku moja. Lakini baadhi ya maulama wamekwenda mpaka kwamba ya dhuhuri pia hutoswali, utasubiria nini? Utasubiria alasiri, utakuja kuswali. Sijui umefahamu? Lakini msikitini hautofungwa msikiti kwa sababu hapajapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufungwa msikiti. Sijui umefahamu? Hapajapokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufungwa msikiti. Watu wakasema tunawafahamisha watu wajue kwamba hii ni sunna, ndio mfunge msikiti. Hii ndio bid'a nyingine ambayo nyinyi mnaizusha. Sijui umefahamu? Wewe hutaki kuswali Ijumaa, bakia nyumbani, swali ya dhuhuri na ahli yako nyumbani. Sijui umefahamiana? Lakini jambo la kufungua msikiti eti tunawafahamisha watu kwamba ni sunna, hapa swaliwi Ijumaa, hili ni jambo la bid'a, ni jambo la uzushi, halifai kufanywa, kutekelezwa. Sababu baadhi ya watu huwa na jazba, huwa na nini? Wana jazba, wanataka kuwapeleka mambo kijazba jazba. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa. Wewe umeamua kwamba huswali Idi, bakia nyumbani. Umefahamu? Bakia nyumbani, usinini, usiswali Idi. Lakini sio kwamba walazimishe watu wafanye watu wote katika msikiti ule kwamba wasije kuswali nini? Wasije kuswali Idi. Watu wanatakana wafahamishwe kwamba jamani, nye swala ya Idi ikusanyika na swala ya Ijumaa, basi inadondosha swala nini? Nadondosha swala ya nini? Nadondosha swala ya Ijumaa. Watu wafahamu hivyo, lakini sio kwamba kesi za kufungwa msikiti. Umefahamu? Fi yaumin wahidi, katika siku moja. Dal, kipengele cha dali anasema annaha muskitatun, kwamba hiyo swala inadondosha liljumaati, kudondosha Ijumaa, idha tafakata, itakapoafikiana, fi yaumin wahidi, katika siku moja, kama taqaddam, kama ambavyo tulishakutangulia. Wama laysa biwajibi, na yale ambayo yalikuwa sio wajibu, la yasqutu ma kana wajiban, basi la yusqitu ma kana wajiban. Anasema wama laysa biwajibi, yale ambayo yalikuwa sio wajibu, la yusqitu, hayawezi kudondosha ma kana wajiban, yale ambayo yalikuwa ya wajibu. Vipi kwamba iambiwe swala hili sio wajibu akesha iweze kudondosha swala gani? Swala ya Ijumaa. Sababu swala ya Ijumaa ni wajibu. Umeelewa? Sasa haiwezekani hilo, kwa kuwa kwamba imeweza kudondosha swala ya Ijumaa, basi hii swala yenyewe ni wajibu. Haun, kipengele cha he, annaha min a'zami sha'airi alislam, kwamba jambo hilo ni katika matukufu au ni katika jambo ambalo kwa kubwa sana katika yale matukufu ya Uislamu, adhahirati, tena alikuwa kwa wazi wazi. Fakanat wajiba, kwa hiyo imekuwa ni wajibu kaljumaa, kama vile swala ya Ijumaa. Walidhalika yajibu qitalu almumtani'ina, kwa ajili hiyo imekuwa ni wajibu kupambana, kupigana na wale ambao wenye kujizuilia, min adaiha bilkulliya, wakakosa kuitekeleza yote hiyo swala. Maana yake wakajizuilia wao, wakasema sisi hatutaki kuswali swala hili bwana. Sijui umefahamu? Kuna wengine ni majuhal, baadhi ya watu kwa sababu hajafahamu, hawasomi dini, wao wanaona swala hili watakwenda kuswali, watakwenda kuswali, ndio wataswali wao tu. Lakini kumbe inatakikana kwamba swala hiyo kila mmoja, wewe fikiria, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha watolewe wanawake wende katika musalla wa Idi. Tena ni amri, sio kwamba labda wakitaka wataenda, wasitake wataenda. Mpaka mwanamke mmoja akashtaki akasema, mmoja wetu mwanamke hana vazi la kuvaa. Mtume akamwambia ataazima la dada yake, au dada yake amwazime vazi ampe, lakini atoke ende wapi? Ende katika musalla wa Idi. Hii yote inaonyesha kwamba ni wajibu. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmuu' al-Fatawa, katika Majmuu' al-Fatawa katika juzuu ya 23 ukurasa 161 akasema tarjihu, kauli ambayo ina nguvu au katika jambo ambalo la kutia nguvu, anna salata al-Eid, kwamba swala ya Eid wajibatun ala al-a'yan, ni wajibu ambao ulikuwa lazima katika zile wajibu ambazo zilikuwa za lazima. Waman qala la tajib, na yule ambaye atakayesema kwamba si wajibu, faqauluhu fi ghayati al-bu'di, Basi kauli yake iko katika upeo wa mbali kabisa, kwa maana iko katika upeo wa mbali wa kutupiliwa mbali. Fa innaha, kwa sababu hiyo swala ya Idi, min a'dhami sha'airi lislam, ni miongoni mwa yale mambo ambayo kwa makubwa katika mambo ambayo kwa matukufu ya Uislamu. Wannasu yajtamiuna laha, na watu wanakusanyika kwa ajili ya swala hiyo. A'dham min aljumaati, yani kukusanyika kwao kunakuwa ni kukubwa zaidi kuliko hata swala ya Ijumaa. Wa qawlu man qal, na ama kauli ya yule ambaye mwenye kusema hiya fardhun ala alkifaya, kwamba hiyo swala hili ni fardhi ya kifaya, la yandabitu, haifungamani wala haishikamani kauli hiyo na hoja iliyokuwa madhubuti. Fa innaha, kwa sababu anasema kwa hakika swala hiyo, lau hadharaha fil misri alazim 40 rajula, lau kwamba atahudhuria katika mji wa Misri, ambao katika mji al-Misri, maanake Misri mji, umefahamu? Asema lau hadharaha fil Masri au Misra pia unasema, lau kwamba atahudhuria katika Masr al-Azim, mji ambao ulikuwa mkubwa, sio Misri ile nchi ya Misri, kwa sababu lugha ya Kiarabu Misri ni mji. Lau kwamba atahudhuria fil Masri al-Azim, katika Misri, mji wa Misri, au manake katika mji ambao ulikuwa mkubwa kabisa, 40 rajulan, watu 40, lam yahsul al-maqsud, basi maksudio atakuwa hajapatikana. Wa inma yahsulu bihudhuri almuslimina kullihim, kwa hakika yanapatikana maksudio kwa kuhudhuria Waislamu wote, kama fil jumaati, kama katika swala ya Ijumaa. Waqala aidan rahimahullahu taala, na akasema vile vile rahimahullahu taala, kwa maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walqawlu biwujubihi ala al-a'yani aqwa, na kauli ambayo mfahamu kwamba bado maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yanaendelea hayo, sisi tumefahamu hapo aliposema kaulu man qala, sije kafahamika kwamba labda ni kauli ambayo ilikuwa nini. Akisha hii bracket hii ya hapo aliposema yajtamiuna laha annaha a'dham min aljuma, iondoke bracket hiyo, mmefahamu? Yani jifungwe hapo, kulluhum kama fil jumaa, sisi tumefahamu, kulluhum kama fil jumaa, mmeelewa? Kulluhum kama fil jumaa, ndio bracket jifungwe hapo, maana yake hapo laha a'dham min aljuma, bracket hiyo iondoke, yani sife nini, isikae hapo, na bracket yake ijifungwe hapo, yani kwamba ijifungwe hapo kwamba kulluhum kama fil juma. Waqala aidan rahimahullahu ta'ala, na akasema vile vile rahimahullahu ta'ala, walqawlu biwujubihi, na kauli kuhusiana wajibu wake, ala al-a'yan, juu ya kwamba hiyo ni faradhi katika faradhi zilizokuwa za lazima, aqwa, ni kauli yenye nguvu zaidi, min alqaul, kuliko kauli bi annahu faradhun ala alkifaya, kwamba ni faradhi ya kifaya. Wa amma man qala, ama yule ambaye alikuwa amesema innahu tatawwu'un, kwamba hiyo ni swala ya sunna, fahadha dhaifun jidda, kauli hii ni dhaifu sana. Fa inna hadha mimma amara bihi an-nabiy, kwa sababu jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, ameyatolea amri, na amri siku zote inafidisha wajibu. Vipi kwamba apaambiwe kwamba ni sunna? Wadawa ma alaihi, na akadumu nalo jambo hilo, huwa wa khulafau wal muslimuna ba'dahu, yeye na makhalifa wake na Waislamu baada ya kuondoka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, kisha akasema rahimahullahu ta'ala, falaysa li ahadin, basi si halali kwa yoyote yule, an yatakhallafa anil Eid, kubakia nyuma akawa asihudhurie swala ya Idi, illa liajzihi anhu, isipokuwa atakaposhindwa yeye, maanake isipokuwa kwa kushindwa yeye kuhudhuria katika swala hili. Undhur masdar sabiq, angalia katika masdar sabiq ambayo tumekusha kuitaja katika Majmuu al-Fatawa. Wajaa fi albidayati al-mubtadi ma al-hidayah, na ikaja vile vile katika maelezo, yakaja maelezo katika kitabu Bidayati al-Mubtadi ma al-Hidayah katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 85. Akasema mtunzi au sahibu wa kitabu hicho akasema, watajibu salatu al-Eid, na ni wajibu kuswali swala ya Eid, ala kulli man tajibu alayhi salatu al-Jumaa, juu ya kila yule ambaye ilikuwa ni wajibu juu yake kuswaliwa swala ya nini, ya Ijumaa. Kwa maana ilikuwa ni wajibu juu yake kuiswali swala ya Ijumaa, basi mtu huyo itamwajibikia kuiswali swala ya nini, swala ya Eid. Wa huwa qawlu Ahmad, nayo ni kauli ya Imam Ahmad fi riwayati ukhra, katika riwaya nyingine. Wa huwa madhhab Abi Hanifa, nayo ni madhehebu Abu Hanifa, wa ahadu aqwali Shafi'i, na moja katika kauli za al-Imam Shafi. Wa bihi qala al-Malikiyatu, na kwa kauli hiyo wamesema wale watu ambao Wanajinasibisha na madhehebu ya Kimalik. Wakhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kama taqaddam, na akaichagua kauli hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kama ambavyo tulishakutangulia. Walqaulu, na kauli biannaha fardhu kifaya, kwamba ni fardhu kifaya, la yandabitu, kauli hiyo haisimami. Thumma huwa, kisha hiyo, inama yakunu fima tahsulu maslahatuhu bifi'li alba'd, kwamba kauli hiyo kwa hakika si vinginevyo inakuwa katika yale ambayo yanapatikana, yani inakuwa ni katika yale ambayo yanapatikana maslaha yake kwa kutekeleza baadhi, kadafni almayit, kama vile kuzikwa kwa maiti, wa qahri aladui, na kumtoza nguvu adui. Kwa maana baadhi tu kwamba labda amekuja adui katika mji akataka kuvamia mji, sijui umefahamu. Kwa hiyo watu wakatokezea baadhi wakamzuia, wakamdhibiti, wakamtoza nguvu, basi tayari imekuwa ni fardhi hiyo kifaya. Walaysa yawma al-eid maslahatu muayyana yaqumu biha al-ba'd, wala hakuna katika idi maslaha maalum ambayo wanasimamia baadhi tu, bal salatu al-eid, bali sala idi shuri'a laha al-ijtima'u al-'azim, pamekiwa sheria kukusanyika mkusanyiko ulikuwa mkubwa min al-juma kuliko sala ya Ijumaa. Fa innahu amara an-nisa, kwa hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaamrisha wanawake bishuhudiha, kushuhudia kwake sala hiyo ya Idi. Walam ya'murna biljumaa, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha kuhusiana na sala ya Ijumaa. Wa adhina lahunna fiha, akawapa ruhusa hawa wanawake kuhusiana na sala ya Ijumaa wasali majumbani. Waqala, na akasema, salatukunna fi buyutikunna khairun lakunna, swala zenu nyinyi wanawake kuswali majumbani kwenu ni bora kwenu nyinyi. Wallahu a'lam, na Allah ndio mwenye kujua. Ameweka nambari moja mtunzi akasema, dhahaba an-Nawawi, amekwenda al-Imam an-Nawawi ila ijma'i, katika kauli ya ijma', biqaulihi, kwa kauli yake, ajma'a al-muslimuna, wamekubaliana Waislamu, ala anna salata al-Eid mashru'atun, kwamba sala ya Eid imewekwa sheria, wa ala annaha laysat fardhu ain, na kwamba hiyo swala ya Eid sio fardhu ain. Fahadhihi da'wa al-ijma'i, haya ni madai ya ijma' allati ambayo qalaha an-Nawawi, ambayo ameyasema al-Imam Nawawi, bi anna salata al-Eid laysat fardhu ain, kwamba swala ya Eid sio fardhu ya lazima. La yaslam minha, la yaslam biha, hapasalimiki kwa madai hayo. Wa hiya mardudatun, nayo ni madai ambayo yenye kurejeshwa, bima taqaddama min al-adilla, kwa yale ambayo yalishakutangulia katika nini, katika zile dalili, kwa maana dalili ziko wazi na nyinginezo zinafuata. Anasema amru nisai bil khuruji ilaiha hatta nisa, amri kipengele cha wao, amri ambayo Mtume swalla sallam alitoa kuamrisha watu bil khuruji, kutoka, ilaiha, kuelekea sala hiyo, hata nisa, mpaka wanawake, wadhawatul khudur, na wale wanawake ambao walikuwa wamebakia majumbani wale, walhuyad, na wanawake ambao walikuwa katika hedhi, wa amruhunna, na kuamrisha hao wanawake, an ya'tazilna almusalla, wajitenge na musalla hao wanawake wenye hedhi, kwa maana wao wajitenge na ile sehemu ya kuswalia swala Idi. Hata amru man la jilbaba, mpaka vile vile kuamrisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha yule ambaye la jilbaba, alikuwa hana jilbaba, laha, yani kwa huyo mwanamke, antalbasaha antulbisaha sahibatuha, kwa maana yule dada yake amvishe guo lake, kama taqaddama fil mas'ala, kama ilivyotangulia katika mas'ala ya 8, alhadithi alawwal, hadithi ya mwanzo. Waktu salatu al-Eid, wakati wa sala Eid. Wa waktuha, na wakati wake sala Eid, kasalati dhuha, kama vile sala ya dhuha. Wakati wa sala Eid ni kama wakati wa sala nini? Sala ya dhuha. Ani, nakusudia min irtifai shams, ni kutokana na kunyanyuka kwa lile jua, qadra rumhi, yani kiwango cha mshale mmoja, wa akhiruhu azawal, na mwisho wake ni pale kutenguka kwa lile jua. Anasema fa in lam yu'lam bil Eid illa ba'dahu, na ikiwa kwamba hapajajulikana swala Eid isipokuwa baada yake, sallau min alghadi qada'an, kwa maana watu watakuja kuiswali swala Eid siku ya pili yake, hali ya kufanya nini? Ya kuilipa. Li hadithi Abdullah ibn Busri, dalili ya hayo ni hadithi ya Abdullah ibn Busri. Maana yake watu wali nini wao swala hili hakuwa na taarifa nayo, mwezi jana haukufanya haukuonekana, simefahamu. Kwa mfano kama leo ndo Idi, mwezi haukuonekana. Sasa mwezi haukuonekana, tumekwenda Lakini baadaye sisi tunapata taarifa jua limenyanyuka na tayari kushatenguka. Sijui umefahamu? Kushatenguka, kushaingia saa 6 kuelekea juu huko. Sijui umefahamu? Sasa ndio tunakuja kupata taarifa kwamba Idi jamani jana kumbe ilikuwa nini? Ilikuwa mwezi umeonekana. Umeonekana sehemu kadha, sehemu kadha, sehemu kadha. Sisi tumefahamiana hapa. Kwa sababu nchi zinapishana masaa. Kwa hiyo ikapatikana taarifa hiyo. Sasa baada ya kupatikana taarifa hiyo, ina maana kwamba watu siku ile watakula, hawatufunga tena. Kama walikuwa wamefunga imefika saa 6, sema tushafika saa 6, acha tukamilishe. La, watafungua wao, akesha swala Idi watakuja kuswali kesho yake. Ndiyo maana ya masala haya. Anasema li hadithi Abdullah ibn Busri, kwa hadithi ya Abdullah ibn Busri sahibi nabii, sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kharaja ma'a an-nas yawma fitri au adha, kwamba alitoka pamoja na watu katika Eid al-Fitri au Eid al-Adha. Fa ankara ibtaa al-imam, basi akapinga akakanya jambo la kufanya uzito imam kuchelewa. Wakala, na akasema, inna kunna qad faraghna sa'atana hadhihi, kwa hakika sisi ilikuwa tukimaliza saa zetu hizi. Wadhalika hina tasbihu, na hayo ni wakati wa tasbihi, maana wakati wa tasbihi ni wakati wa dhuha. Akhrajahu Abu Daud, yani wakati wa sala ya dhuha ndo at-tasbih. Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 1135, wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah nambari hadithi 1317, wal Hakim, na vile vile amesimulia al-Imam al-Hakim na juzuu ya kwanza kurasa 295, wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 3 kurasa 382, wa allaqahu al-Bukhari bi sighati al-jazmi, na akaining'iniza hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari kwa sigha ya jazmu ya kukata moja kwa moja bila kuleta sanadi yake, katika juzuu ya pili ukurasa 456 katika Sahihi al-Bukhari. Wasahahu al-Hakim, na akasahisha al-Imam al-Hakim wa Dhahabi, na vile vile al-Imam Dhahabi, wa huwa mukhrajun, nayo ni hadithi ambayo ilikuwa imesimuliwa vile vile fil Irwai, katika Irwai al-Ghalil juzuu ya 3 kurasa 101, wa sahihu Abi Daud, na vile vile katika sahihi Abi Daud Sheikh al-Albani ameileta hadithi hiyo nambari hadithi 1040. Wa maana qawlihi, na maana kauli yake qadru hina tasbihu ay waqti dhuha, maana yake kwamba ni wakati wa dhuha. Wa huwa bimiqdar, nao ni kwa kiwango, an tartafi'a shamsu fi samai, kwamba jua liinuke juu, kadra rumhi au rumhaini, kiasi cha mshale mmoja au mishale miwili, kwa maana jua lisafike na liwe jeupe. Wa ala hadha, najua kujengea maana hii, faistahabu ta'jilu li salati al-Eid, panapendezeshwa kufanya haraka kuswaliwa swala ya nini? Swala ya Eid. Wadhahaba baadhi ahli al-ilm, wamekwenda baadhi ya watu wenye elimu, ila anna hadha at-ta'jil am fi Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, wamekwenda kwamba kufanya haraka huku ni kufanya haraka ambako kulikokuwa kwa ujumla katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha, bikhilafi ma yadhunnuhu al-ba'd, kinyume na yale ambao wanaodhania baadhi ya watu, bitafriqi bainahuma, kutenganisha bainani baina Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Fayarauna, wao baadhi yao wanaona taajilu al-adha, kwamba kuifanyia haraka Eid al-Adha, wa taakhiru al-fitri, na kuichelewesha Eid al-Fitri. Idh la dalila ala hadha at-tafriqi fi ma yu'lam, kwa sababu anasema hakuna dalili katika utenganishaji huu katika yale ambayo yanajulikana. Nimefahamu? Katika yale ambayo yanajulikana hakuna dalili. Wadhahaba akharun, na wakenda baadhi yao, ila anna al-afdal, kwamba lilokuwa bora zaidi taqdimu al-adha, kuitanguliza Eid al-Adha, kuiswali mapema, liyatasia waqtu al-dhahiya, ili papatikane wasaa katika ule wakati wa nini, katika ule wakati wa kuchinja, kwa maana ule wakati wa kuchinja uwe ni wasaa, upatikane ni wasaa. Wa taakhiru al-fitri, na papatikane wa taakhiru al-fitri, na kuchelewesha ile Eid al-Fitri, liyatasia waqtu ikhraji sadaqati al-fitri, ili papatikane wasaa ya nini, yani wasaa wakati wa kutoa ile sadaka al-fitri. Qultu, mimi nimesema, wa hadha al-qawlu athani, na hii kauli ya pili, huwa al-mashhur, ndiyo kauli ambayo ilikuwa mashuhur maarufu, wa alayhi aktharu al-fuqaha, na juu yake wengi katika aktharu al-fuqaha, wengi katika maulama wa fiqh wako nayo. Walakinna ar-rajiha, lakini kauli yenye nguvu, huwa al-qawlu al-awwal, ni kauli ya mwanzo, liadami urudi dalili, kwa kukosekana kuja dalili, Fi alqawli thani, katika kauli ya pili, kwa maana hakuna dalili ambayo inaonyesha kwamba kufarikisha. Sisi tumefahamu watu tu wenyewe watapanga kwamba leo tutaswali saa kadha, leo tutaswali saa kadha, lakini hakuna tofauti ya kufarikisha eti kwa sababu paswaliwe mapema Eid al-Adha, lengo lake kwamba watu wapate kurudi wawahi kwenda kuchinja, au pachelewe katika Eid al-Fitri, lengo lake kwamba papatikane muda ambao wa watu ambao walikuwa hawajapata kutoa zakatu fitri wapate kutoa zakatu fitri. Lakini sisi tumeona sisi dalili kwamba inafaa kutoa zakatu fitri mwezi ngapi? Mwezi 28, mwezi 29, mwezi 30, usiku wa Lailatul Eid na asubuhi kabla ya Eid. Wasaa gani huo uliokuwepo tena? Wasaa gani ambao wewe unataka upewe hata ukutoshe, hata uje na madai kwamba ichelewe sala Eid ili watu wapate kutoa? Madai haya ni madai ambayo yalikuwa batil. Na hadithi tena ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Abdullah ibn Umar anasema annahum kanu yu'tuna yawm al-fitri biyawmin, anasema kwamba biyawmin au yawmain, kwamba wao walikuwa wakitoa ile Eid al-Fitri ile kwa siku au siku mbili kabla, walikuwa wakitoa. Maana yake kwamba kabla al-fitri biyawmin au yawmain, kwa maana wao walikuwa wakitoa kabla al-fitri, kabla siku ya Eid al-Fitri biyawmin au yawmain walikuwa wakitoa. Sasa wasaa gani tena upewe? Kwa hiyo hakuna dalili katika jambo hilo. Naam. Anasema wa amma ma jaa, ama yale ambayo yalokuja. Anasema liadami urudi dalili fil qawli thani, kwa kusekana kuja dalili katika kauli ya pili. Wa amma ma jaa fi hadithi Jundub, ama yale ambayo yalikuwa yamekuja katika hadithi ya Jundub, annahu qala, kwamba yeye amesema, kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli bina alfitra, akitusalisha sisi Eid al-Fitri, washamsu ala qayyid rumhaini, najua lipo yani ala qayyid, katika kifungo cha mikuki miwili. Ameweka namba, anasema qayyid rumhaini ay qadru rumhaini, warumhu yuqaddaru bi thalathati amtar, manake kiwango qayyid rumhaini manake ay qadru rumhaini, kiwango cha mikuki miwili. Warumhu yuqaddaru bi thalathati amtar, na mkuki mmoja unakisiwa kama mita 3 hivi, sijui umefahamu? Ndo rumhu mmoja, maana kule kupanda kwake pana kisiwa hivi. Wal adha ala qayyid rumhi, na Eid al-Adha kiwango cha mkuki mmoja. Fahadha hadithun dhaifun, hii ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Wa fihi al-Mualla ibn Hilal wa huwa kadhabun, na ndani yake kuna al-Mualla ibn Hilal, naye ni mtu ambaye alikuwa muongo sana, kama qala ahlul ilm, kama ambavyo alivyosema, kama qala ahlul hadith, kama ambavyo alivyosema watu hadith. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani fi tamam al-Minna, katika Tamamul Minna, katika sahifa ya 347, ittafaqa an-nuqat, wamekubaliana wale wakosoaji wa hadithi na wenye kuzipekua hadithi, ala takdhibi, juu kumkadhibisha kwake mtu huyo al-Mualla ibn Hilal, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema al-Imam al-Hafidh fi takribihi, katika kitabu chake at-Taqrib. Wajaa min riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kataba ila Amr ibn Hazm, kwamba ameandika kwa Amr ibn Hazm an ajili, maana an ajili ajil al-adha, kwa maana ifanyie haraka Eid al-Adha, wa akhir al-fitra, na icheleweshe fitr, wa dhakirin nas, na wakumbushe watu katika hiyo Eid. Kwa maana ameandika Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwandika Amr ibn Hazm an ya kwamba ajil al-adha, ifanyie haraka Eid al-Adha, wa akhir al-fitra, na icheleweshe Eid al-Fitr, wa dhakirin nas, na wakumbushe watu. Akhrajahu Shafi'i, hadithi hiyo amesimulia al-Imam Shafi fi musnadihi, katika musnadi yake juzuu ya kwanza kurasa wa 74. Wa Abdul Razzaq, na vile vile Abdul Razzaq katika musnadi ya Abdul Razzaq juzuu ya 3 kurasa 286. Wa fihi Ibrahim ibn Muhammad, na ndani yake kwamba kuna Ibrahim ibn Muhammad. Qala Yahya ibn Ma'in, amesema Yahya ibn Ma'in, kana fihi thalathu khisal, kwamba mtu huyo kulikuwa kwake kuna mambo matatu. Kwanza, jambo la mwanzo, kana kadhaban, amekuwa ni muongo. Wa kana qadariyan, na amekuwa ni mtu ambaye mwenye kupinga kadar. Wa kana rafidhiya, na alikuwa ni mtu Shia. Matatu hayo, mabalaa yoyote hayo, yote hayo ni mabalaa makubwa. Sasa vipi hadithi yake mtu huyo ikubalike? Kwa hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa ya uongo. Undhur, yaangalia hayo Tahdhibul Kamal katika juzuu ya pili kurasa 187. Wa hakama Ibn Hajari, na akatolea dalili au akahukumu Ibn Hajar bidhafi alhadithi, kwa kuitolea hukumu dalili hiyo kwamba ni dalili ambayo ilikuwa dhaifu. Fi Talkhis al-Habir, katika Talkhis al-Habir katika juzuu ya pili kurasa wa 83. Waqala al-Baihaqi fi al-Kubra, na akasema al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake al-Kubra, waqad talabtuhu fi sa'ir riwayat, na kwa hakika mimi nilitafuta hiyo katika baadhi ya riwaya zake. Au anasema bikitabati ila, anasema waqad talabtuhu, na kwa hakika mimi nilitafuta hadithi hiyo, nilitaka mimi hadithi hiyo, fi sa'ir riwayat, katika baadhi ya riwaya zake, bikitabati, kwa kuandika, ila Amr ibn Hazm, kwa kuandika kwa Amr ibn Hazm, falam ajidhu, yani kwa maana kwa maandiko yani kwa ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa kuelekea kwa Amr ibn Hazm. Sijui umefahamu? Sio kwamba yeye kwa kuandika, maana yake kwa yale maandiko au kwa kule kuandikwa maandiko ya barua kuelekea kwa nani? Kwa Amr ibn Hazm. Falam ajidhu, mimi sikuikuta, maana yake nilitafuta na nikaitaka nikafanya juhudi sikuikuta. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mwenye kujua. Wa amma illatuhum, na ama ila yao, ani illata allati, ila ambayo i'tamadu alaiha, ambayo wao wameitegemea, ashabul qawl alawwal, watu wa kauli ya mwanzo, la tanhadh wala tartaqi ila alhujjiyya, yani ashabul qawl alawwal, qawl alawwal wa qawl thani. وذهب آخرون إلى أن أفضل تقديم الأضحى، أي قول الأول. Sasa قول الأول ambayo walikuwa wamepingwa wale ambao walisema kauli ya mwanzo, wale ambao wanaona kuitanguliza Eid al-Adha na kuichelewesha Eid al-Fitr. Sijui umefahamu? Yaani kwa maana wao walisema kwamba hii itakuwa inacheleweshwa na hii itakuwa inafanya nini, inatangulizwa. Lakini tuangalie maelezo ya mbele ndo kaulu thani, sio kaulu al-awwal. Kwa hiyo mtaika marekebisho hapo, kwa sababu hayo maelezo ya mbele yanaonyesha kwamba ni kaulu al-awwal, kaulu thani, kaulu al-awwal ndo kauli yenye nguvu. Sijui umefahamu? Bado hamjafahamu, twendeni mbele mtafahamu. La tanhab, haiwezi kusimama, yani kwamba ila yao hiyo haiwezi kusimama, wala tartaqi, wala haiwezi kufanya nini, kunyanyuka, ila alhujia, kwenda katika hoja. Wa hiya qauluhum, nao kauli yao, yuqaddamu al-adha, patatangulizwa Eid al-Adha, liyattasia waqtu dhahiya, ili papate wasaa wakati wa nini, wa kuchinja. Wa yuakharu al-fitr, na fitri icheleweshwe, liyattasia waqtu ikhraji sadaqati al-fitri, kwa maana ipatikane wasaa wa wakati wa kutolewa sadaqatul fitri. Hii ni kaulu thani, kwa sababu tulisema huko, asema wa hadha alqaulu thani huwa almashhur. Simefahamu? Sasa hii ni kauli thani, ashabu alqaulu thani, sio ashabu alqaulu alawwal. Yani hiyo ni taping error. Kwa hiyo hiyo alawwali tutaiondosha. Naam, anasema wa hadha alqaulu, na kauli hii yahtaju ila dalili, inahitajia dalili, wala dalila ala dhalika, hakuna dalili ya jambo hilo. Lianna ikhraja sadaqati alfitri, kwa sababu jambo la kutolewa sadaqatul fitri, wa dhabhi al-adhiya, na kuchinjwa kwa vile vichinjwa, kana yuadda fi ahdi nabii, jambo hilo, mambo hayo mawili yalikuwa ni yenye kutekelezwa wakati wa Mtume sallam, walam yunqal, wala hapajapokelewa annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume sallam farraqa waqta salati alfitri, kwamba yeye amefarikisha wakati wa sala ya fitri, an waqti salati al-adha, akautenganisha akafarikisha kutoka na wakati wa sala ya adha, bi ayi tafriqin, kwa tafriki yoyote hapajapokelewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kufarikisha eti Eid al-Adha pasaliwe mapema, watu wakimbilie katika kuchinja, na Eid al-Fitri icheleweshwe ili watu wapate wasaa wa kutoa zakatul fitri, ni jambo ambalo lilikuwa hajapokelewa, bali dalili zimekuja kwamba wasaa umewekwa ni mkubwa tu wa kutolewa zakatul fitri, wewe kuanzia mwezi 28, 29, 30 na usiku wa Eid al-Fitri na asubuhi yake kabla kuswali Eid, wote huo ni wasaa. Kwa hiyo unaweza kutoa. Na leo binafsi nimeona watu mashallah, yani wameanza kusambaza zakatul fitri tangu jana, si umefahamu? Sasa ukishatoa leo na tayari unakosha ushatanguliza jambo hilo. Alfaida, faida wadalilu ala qawli, na dalili juu ya kauli yangu ambayo inasema fa illam yu'lam bil Eid, na ikiwa hapajajulikana Idi, illa baada, isipokuwa baada ya kuvuka wakati huo, sallau min alghadi qada'an, watasali Siku ya pili yake, qadaan, maana kesho yake kwa kuilipa. Hadithi Abi Umair, hadithi Abu Umair ibn Anas alisema, hadathatni umumati min al-ansar, wamenihadisia mimi ujumla wa ansar, min ashabi rasulillah, katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakasema, ughmiya alaina hilalu Shawwal, pali fanyiwa kiwingu kwetu sisi katika ule mwezi wa Shawwal, wa asbahna siyaman, na sisi tukapambazukiwa hali ya kuwa tumefunga. Manake kiwingu ikawa kimefanyika, mwezi ukawa hujaonekana, tukapambazuka sisi hali ya kuwa tumefunga. Fajaa rakbu min akhir nahar, ukaja msafari kutoka mbali huko mwisho wa mchana. Fashahidu inda rasulillah, wao wakatoa ushahidi mbele ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, annahum, ya kwamba wao raaul hilala bil amsi, wao jana waliuona mwezi. Simefahamu, wao jana waliuona mwezi, lakini pale katika mji wa Madina kiwingu kimetanda, hakuna mwezi kabisa. Faamarahum rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha an yuftiru, ya kwamba wale wafungue, wa an yuakhiru wa an yakhruju ila al-Eid min al-ghadi, ya kwamba wajetoke kuelekea katika Idi ile siku ya pili yake. Rawahu Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad wa An-Nasa'i wa Ibn Majah bisanadin sahihin, kwa mategemezi ambayo kwa sahihi. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia Daraqutni fi sunanihi, katika sunani yake juzuu ya pili kurasa 374, wa sahahu al-Albani, na akaisahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi Ibn Majah, katika sahihi Ibn Majah nambari ya hadithi 1348. Tufikieni hapo kwa leo, tukija inshallah tutakuja kuondokea adadu rakaatiha, idadi ya rakaa zake, na hiyo katika Jumamosi itakayokuja tutakuja alasiri, kwa sababu tutakuwa tupo katika sita, sio? Tutakuja alasiri. Mimi kawaida darasa zangu nakuwa sizifungi, umefahamu? Darasa zangu mimi nakuwa sifungi darasa kwa sababu eti sikukuu ndio tukafunga darasa. Tutakuwa tupo katika sita sisi. Kwa hiyo Jumamosi itakayokuja, ile sikukuu ambayo mmesema itakuwa bila shaka shamalizika, kwa sababu sikukuu ni siku moja tu. Wallahu aalam.